Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefikisha salamu za pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwa serikali ya Uganda kwa kutimiza miaka 60 tangu taifa hilo kupata uhuru wake. Akizungumza katika sherehe hizo zilizofanyika katika uwanja wa Kololo jijini Kampala, Rais Mwinyi amesema amefikisha salamu za pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Watanzania kwa ujumla, na amempongeza Rais Museveni na wananchi wa Uganda kwa kutimiza miaka 60 ya uhuru.
Naomba mniruhusu nizungumze kwa lugha ya Afrika Mashariki, lugha ya Kiswahili. Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kuweza kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa taifa la Uganda. Pili, naleta salamu za pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwako Mheshimiwa Rais Museveni na kwa wananchi wote wa Uganda. Anakupeni pongezi kubwa sana kwa kuadhimisha siku hii. Aidha, nimesimama hapa kuleta salamu za upendo kutoka kwa wananchi wa Tanzania kwa ndugu zao wananchi wa Uganda kwa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru,
Aidha, Rais Mwinyi amelipongeza taifa hilo la Uganda kwa kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii katika kipindi kizima cha uhuru wake.
60 ya uhuru, lakini vile vile kwa kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo katika uchumi na kijamii katika kipindi hichi cha miaka 60 ya uhuru. Hongereni sana na kupeni salamu za wananchi ndugu zenu kutoka Tanzania.
Vilevile, Rais Mwinyi amegusia swala la ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kwenda Chongoleani nchini Tanzania mkoani Tanga, na amesema asitokee mtu yoyote atakayerudisha nyuma ujenzi wa bomba hilo litakaloleta manufaa kwa wananchi wa nchi zote hizo mbili. Pia Rais Mwinyi alipata fursa ya kukutana na Rais Museveni wa Uganda baada ya sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa taifa hilo katika bustani ya hoteli ya Commonwealth iliyopo Munyonyo nchini Uganda na kupata burudani kutoka vikundi mbalimbali vya ngoma za asili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehudhuria sherehe hizo za maadhimisho ya uhuru wa taifa la Uganda hapo jana Oktoba 9, 2022, ambapo amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV.